Usije maana ulishaanza kuniangalia. Iko hivi,
Nashaanza kukuangalia vibaya kwa sababu sasa
waandishi wa habari nchini Kenya waliandamana jana,
haya.
kwa sababu hata wao wenyewe pia wanafanya majukumu yao. Najua Mwakilembe, katika vurugu ya aina yoyote ile, yawe ni maandamano, iwe ni migomo, iwe ni vita, huruhusiwi kuwashambulia waandamanaji,
Mm. Mhm.
hauruhusiwi kuwashambulia pia waandishi wa habari. Any kind of peaceful demonstrations hutaki kutumia nguvu kubwa sana dhidi ya hao watu.
Mm.
Mtu yoyote ambaye ni hajashika silaha, hajashika panga, hajashika kitu chochote kile hatarishi, huyo mtu anaandamana, ni maandamano ya amani.
Mhm. Mm.
Kwa kifupi, huruhusiwi wewe kumdhuru huyo mtu, kumpiga huyo mtu, au kumteka huyo mtu, ama kumfanyia jambo lolote lile ambalo halieleweki kwa huyo mtu. Cha ajabu, waandamanaji wa Kenya waliandamana ndio, na wahuni walikuwepo huko ndani, kwa sababu katika msafara huo huo wanasema usisahau kwamba kenge huwa wamo, na kenge ndio walikuwa na vurugu sana kuliko kawaida.
Mm.
Ni msemo ule ule wa kwamba kwenye msafara, kwenye msako wa nyani, ngedere pia huwa haponyi kwenye msako wa nyani.
Mm.
Katika vita ambavyo vinaendelea Mashariki ya Kati, mwalimu neno la Mungu, tunachukua mfano kama ni case study ya Kenya.
Mhm.
Case study ya Kenya ni pale Mashariki ya Kati
Mm.
ambapo waandishi wa habari karibia 80 mpaka sasa wamekwisha uawa.
Mhm.
Waandishi wa habari 80 wamekwisha uawa hapo Mashariki ya Kati, wengi wakiwa kutoka Al Jazeera.
Mm.
Sio tu waandishi wa habari 80 wameuawa, mpaka watu wanaojihusisha na utoaji wa misaada, Msalaba Mwekundu pia wameuawa, mpaka wafanyakazi wa Umoja wa Kimataifa pia wameuawa, mpaka mateka pia wameuawa Mashariki ya Kati.
Mhm. Mm. Mm.
Taratibu na sheria za Umoja wa Kimataifa, UN Convention ya mwaka 1945, 47, 1947, marekebisho yake mpaka mwaka 1984, waandishi wa habari ni watu wa kulindwa sana.
Mhm.
Hawatakiwi kunyanyaswa, hawatakiwi kupigwa ama kuteswa ama kutekwa ama kufanyiwa uhuni wowote ule, isipokuwa wanatakiwa wawe protected au walindwe, manake to be protected.
Mm. Mhm.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba kwa miaka ya karibuni, utakumbuka tangu vita vya Iraq tulishuhudia pia waandishi wa habari wengi sana kuuawa.
Mm. Ndio.
Watu wamekuwa hawaheshimu tena waandishi wa habari. Ndio maana katika vita ambavyo vinaendelea nchini Urusi, kati ya Urusi na Ukraine, Urusi alipiga marufuku waandishi wa habari kuwepo katika upande wa front line, walipigwa marufuku.
Eh. Mm. Mm.
Na wewe katika vita ambavyo vimeokoa maisha ya watu wengi sana waandishi wa habari, basi ni vita vya Urusi na Ukraine, ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe. Lakini Kenya imekuwa tofauti, au imekuwa tofauti ya kwamba unajua Mwakilembe, waandishi wa habari wa Kenya wanafanya kazi yao, na wale waandishi wa habari wa Kenya unasikia kuna wengine ni wa Al Jazeera, kuna wengine ni wa CNN, kuna wengine ni wa BBC, kuna wengine ni wa 4, yani waandishi Reuters, wengine waandishi wa habari wa kila aina.
Eh. Ndio. Mhm. Mm.
Lakini pia umoumo wako pia mpaka waandishi wa habari ambao ni wazungu.
Ehe.
Hawa kazi yao kubwa ni kuhabarisha dunia ifahamu kila ambacho kinaendelea nchini Kenya, na ndio kazi yao kubwa wanakuja kutumika kama ushahidi pale ambapo serikali inapokwenda kinyume kukandamiza waandamanaji ama kuua waandamanaji. Ni kazi ya waandishi wa habari.
Yes.
Tofauti sana waandishi wa habari wako wa huko kwenu Mwakilembe, huko kwenu wewe, wao kazi yao kubwa ndio hizo, umbea, udaku na nini.
Mm.
Usio tunazungumzia waandishi wa habari wanaojitambua wa Kenya.
Mhm.
Sizungumzii waandishi wa habari wa huko kwenu wewe Mwakilembe, nazungumzia wa Kenya.
Mm.
Kwa bahati mbaya sana, na wenyewe pia wamekumbwa na dhahma hiyo ya kupigwa mabomu ya machozi, ya kupigwa mabomu ya risasi.
Sawa.
Na maandamano ya mwisho hivi juzi hapa tumeshuhudia mwandishi wa habari mmoja alikuwa amepigwa risasi ya tumbo.
Mm.
Na kama hiyo haitoshi, kuna mmoja alipigwa risasi ya tumbo tena wazi wazi kabisa. Kuna polisi mmoja wazi wazi kabisa alimpiga mwandishi wa habari risasi ya tumbo, alafu akapanda kwenye gari wakatokomea.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo waandishi wa habari pia wamekuwa ni wahanga pia ndani ya Kenya, wamekuwa pia ni watu ambao wanalengwa sana. Unajua kwa nini serikali inaogopa waandishi wa habari?
Mhm.
Wakati wao ni watu wa kulindwa, na hiyo pia ni moja ya sifa mbaya na uchafua sana utawala bora unaofuata sheria, uchafua sana sana. Hata hivyo, Kenya haiwezi kuwa taifa la mfano wa kuigwa mpaka hapo ilipo, na Kenya imeshachafuka vya kutosha.
Mhm.
Kwa hiyo usitegemee kwamba Kenya itakuwa ni nchi si inaongoza kwa demokrasia Afrika. Hakuna, haipo. Ipo nafasi ya 15 barani Afrika kama taifa lenye demokrasia chafu barani Afrika.
Mm.
Kwa mwalimu, jana sasa waliandamana waandishi wa habari nchini Kenya, waliandamana kupinga mauaji kwamba serikali ya William Ruto imejihusisha na mauaji ya waandishi wa habari tangu maandamano yatokee, kitu ambacho kimeichafua sana serikali ya Kenya, kimeichafua sana William Ruto.
Mm. Mhm.
Polisi wake hawa wamekuwa wakiua mpaka waandishi wa habari
Mhm.
ambao wanatakiwa walindwe ulimwenguni kote. Na visa vya namna hii vya kuua waandishi wa habari sio tu Kenya, Mwakilembe, miaka 20 sasa waandishi wa habari wamekuwa hawako salama sana katika uwanja wa vita, hawako salama kabisa.
Mm. Mhm. Mm.
Wao kazi yao kubwa ni kuripoti, ila hatujui ni kwa nini sasa wamekuwa wakiuawa. Kwa nini wasijifunze kwa Vladimir Putin
Mm.
ambaye yeye amewalinda sana waandishi wa habari na aliwapiga marufuku kwamba jamani, chonde chonde, mimi siwezi kuwalinda, siwezi kuwalinda kabisa waandishi wa habari, na waomba msisogelee katika uwanja wa vita. Hivi vita ni tofauti sana na vita vya Iraki ama Syria, tofauti sana na vita vya Kongo, tofauti sana na vita vya Sudani.
Mm. Mhm.
Vita vya uhakika, vita vyenyewe kabisa ni vita vya Urusi na Ukraine. Kwa waandishi wa habari, kwa kweli Mwakilembe, katika upande uwanja wa vita nchini Urusi ni mmoja kama sio wawili au hawapo kabisa, isipokuwa jeshi lenyewe ndio huwa linatoa taarifa kwa wananchi.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe wameandamana hapo nchini Kenya. William Ruto pia, ukiachana na hayo Mwakilembe, waandishi wa habari,
Mm.
kwa kuwakumbusha tu wananchi ya kwamba ama raia wanatufuatilia ndani ya ukuu wa Mwafrika, sababu ya kivita na historia ya dunia na maeneo mengine, ufahamu tu ya kwamba amejitahidi kufanya mabadiliko kadha wa kadha na kutangaza awamu nyingine tena ya mawaziri wengine 10 ndani ya Kenya, lakini wengi wakiwa wamejirudia na wengine wakiwa ni wapinzani na wengine wamekuwa ni watu wapya kabisa katika baraza hilo, lakini bado Wakenya wamesema kwamba Ruto ni mmoja wa kiongozi ambaye ana utani sana, ana utani sana sana.
Mhm. Kwa nini?
Kwa hiyo wamesema ana utani usio wa kawaida,
Kwa nini?
yaani kwa sababu ameweka wapinzani. Huo ni utani Mwakilembe.
Eh.
Kwani Gen Z walimwambia Ruto aweke wapinzani? Kwani Mwakilembe Gen Z walimwambia Ruto? Alafu pia kingine kwamba amerudisha watu karibia 6 wale wale, baraza lile lile ambao inapigwa kelele na Gen Z, karudisha watu wale wale aliowatumbua kule juu, mwanasheria mkuu kamrudisha, si nani kamrudisha.
Mm. Mhm.
Sasa huu ni utani ambao anasema Kenya hawezi kuvumilia, na mbali na kwamba wengi nyie naona kabisa wazi kabisa kwamba Ruto anafanya jukumu kubwa sana, lakini bado vijana wa Gen Z wameendelea kumfundisha Ruto adabu na namna kuwa kiongozi bora. Wamesema Ruto is just joking. Kwa hiyo hawataweza kumvumilia na utani wake ambao wameendelea kuufanya na kuweka watu ambao wengine pia hawana sifa ndani ya baraza hilo.
Mhm.
Kwa hiyo pia vile vile kwa kumalizia, Mwakilembe, wamemtuhumu sana ndugu yako mzee wako huyu ambao unamsifu sana kama ni mzee wa soka, anajitahidi, amepambana, lakini hana bahati yoyote ile. Odinga, Raila Odinga amevijana wa Kenya wanasema ni msaliti mkubwa na anatakiwa azeeke vizuri na ikiwezekana akae pembeni, na pia wakamwombea mabaya kwamba maana yeye anagombania huko wapi anagombania huko kwenye wenyekiti commission ya Umoja wa Afrika.
Mm. Mhm. Eh. Mm.
Wamesema afutwe na asichaguliwe, nafasi hiyo apewe basi January Makamba. Yupo January Makamba?
Yupo.
Yupo
Ila kwa sasa sio waziri tena.
hivi ni nani sasa hivi huko uliko wewe Mwakilembe?
Yupo tu, sasa hatujajua atakuwa nani, lakini kwa sasa amebaki na cheo cha ubunge.
Ni mbunge tu, sio waziri tena.
Hapana, kwa sasa hivi sio waziri tena. Yeye pamoja na Nape Nnauye, kuna bwana anaitwa nani ule wa huko Bukoba sijui, Maharage Chande naye pia.
Maharage. Kwani hao, kwa hiyo Mwakilembe ukiachia mambo hao ndio zungumza ya kina Nape na mwenzake January Makamba ya kwamba hawapo, lakini Wakenya walishauri basi kuliko nafasi hiyo ya Odinga ya kugombania wenyekiti wa Afrika, bora apewe January Makamba.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa wakifikia tena January Makamba ametumbuliwa, itabidi Gen Z wa Kenya wampelekeze mtu mwingine.
Eh.
Kwa hiyo Odinga wanasema ni msaliti, amewasaliti wa Kenya, kwa pia hawamtaki, hawamuhitaji kabisa, kwamba anazeeka vibaya.
Mm.
Na mimi Mwakilembe nakwambia wazi kabisa kwamba kama ataweza kunisikia Raila Odinga ya kwamba muda wake umeshaisha, kama ilivyo kwa Joseph Biden, kama ilivyo basi kwa Odinga pia muda wake umeisha, umri umeenda.
Mhm. Mm. Mhm.
Na pia wamesema kwamba ile timu yake yote, wakina Martha Karua, wakina Kalonzo Musyoka na Odinga mwenyewe na wengine wote, timu yake yote wamesema wote hawa ni wanakulaaniwa wakubwa na hatuwataki tena kwenye uongozi wowote ndani ya Kenya.
Yeah. Mm. Mhm.
Nadhani inabidi labda sijui waombe msamaha au sijui itakuwaje, ndivyo wamezungumza Gen Z wa Kenya kuhusu kile ambacho kile, kwa sababu wameona kama wale ni wasaliti ambao hawafai kuwa viongozi ndani ya Kenya.
Mm.
Lakini mengine Mwakilembe ni mengine katika mengineyo, ni pamoja tuna kwamba Ruto amefanya hivyo kutoa wapinzani, labda kupunguza miemko, kupunguza munkari ya vijana, lakini vijana hawa wamesema wao sio wanasiasa.
Mhm. Mm.
Okay, wao sio wanasiasa, na katika ligi yao hii, katika maandamano yao haya, katika harakati zao hizi, hawamhitaji mwanasiasa hata mmoja.
Mm.
Wanasema ikazi wabaki nayo wenyewe, hawataki wanasiasa wa tabia za kimalaya malaya.
Okay. Mhm.
Ndio alizungumza Julius Kambarage Nyerere, sio mimi, mpo Kibia Kamina Mwandagasa, alisema Nyerere kwamba wanasiasa wa tabia za kimalaya malaya. Msigwa yuko wapi Mwakilembe? Mimi siko huko bwana. Yuko wapi Msigwa?
Msigwa amerudi CCM. Yuko CCM, kwa hiyo ndo hivyo bwana. Sawa, mimi ninakushukuru.
Haya bwana.